Subscribe. Wanaakolojia wamegundua mabaki ya binadamu waliowahi kuishi wakiwa wana shingo ndefu. Wanadamu hawa wametajwa kuishi miaka maelfu iliyopita. Tufahamu wanaakolojia ni watu wanaochimba chimba katika baadhi ya sehemu kugundua mabaki na kuyachunguza. Na kwa maelezo walionayo, baada ya kupata mifupa hii ya watu waliokuwa na shingo ndefu, walianza namna ya kufuatilia huku wakichukua hiyo mifupa na kuifanyia DNA. Iligundulika watu hawa walikuwepo na waliwahi kuwepo. Hii ni baada ya kuchimba chimba na kugundua mabaki, na walipokuja kuyaunganisha walifanikiwa kujua kulikuwa kuna kiumbe kikubwa sana ambacho miguu ilikuwa ni ya binadamu, nyonga pamoja na uti wa mgongo na mbavu ni wa binadamu, lakini walifanikiwa kupata mabaki ya shingo ndefu sana na fuvu la kichwa la binadamu. Wakajua kwamba yamkini katika hiyo miaka kadhaa iliyopita viliishi hivi viumbe katika misitu ya Amazon. Tufahamu misitu ya Amazon ni misitu ambayo inaendelea kushangaza dunia, huku wanasayansi kutoka nchi mbalimbali na wanaakiolojia wakijichimbia humo kufanya utafiti. Utafiti wao huu unatupa sura ya vitu vipya, ugunduzi wa mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu, na wameishangaza dunia kwa kuleta uchunguzi au matokeo ya uchunguzi wao kuhusu binadamu ambaye alikuwa na shingo ndefu sana. Shingo ya binadamu huyu wanasema ilikadiriwa kuwa zaidi ya mita 5 mpaka mita 7 juu. Urefu huu unamfanya mwanadamu huyu kuwa mtu mrefu sana. Tofauti na urefu wa mwili, shingo ilikuwa ni ndefu, hivyo kumfanya kama binadamu huyu alikuwa na urefu wa mwili wa kawaida kutoka kwenye miguu mpaka kwenye sehemu ya mabega kuwa na futi 4 au futi 5, basi ujumlishe na futi 7 au 6 za shingo lake. Mabaki haya yameendelea kufanyiwa uchunguzi katika maabara kubwa pale nchini Marekani, huku wakisaka DNA wagundue huyu kiumbe alikuwa anaishi wapi na DNA zao zinaoana na watu gani, ndipo wataleta uchunguzi uliokamilika zaidi. Amazon ni msitu wa ajabu sana ambao wanasayansi hawa wamesema sio tu vitu ambavyo tunawaletea tunavipata kirahisi. Wanasema mwanasayansi mmoja kutoka nchini Marekani anasema wengi wamepotelea humo wakifanya uchunguzi, wengi wamefariki, wengi tumekuta mabaki yao. Anasikitika akisema hivyo kwa sababu kuna sehemu nyingine hazipitiki ambazo wanaziita dead zone. Ukifika hiyo sehemu unaweza ukafa kwa hewa yake mbaya, au kuna wanyama wa ajabu wanakushambulia. Nje na hapo unaweza ukagusa tu uyoga ukapotea. Wanadai viumbe viko vingi sana Amazon na misitu mingi iliyofungamana ambayo mingine ipo Afrika. Wanaendelea kufanya uchunguzi, yamkini siku za baadaye wakaja na matokeo mazuri zaidi. Nini maoni yako? Subscribe na toa comment yako.